Mengine wanaotaka mabadiliko, shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Baba, kabla sijaendelea, kwanza nawashukuru wanakwaya. Mungu awabariki wanakwaya. Mnaweza kusimama mkapunga mkono mahali mlipo wanakwaya. Mungu awabariki. Nimeongozana kama na watu wako 30. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Na pia kabla sijasonga mbele, kwa nini nimetangulizia habari ya mabadiliko? Kwa sababu namshukuru Mungu, baba yangu Jovin Mwemezi, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka 2023 nikawa nimekuja na gari yangu, lakini baada ya hapo Roho Mtakatifu akamsemesha, nikaona akaniambia piga magoti hapo. Nikasema kuna nini? Piga magoti. Akanibandikia mkono na upara wangu hivi hivi. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Tangu hapo nimemwona Mungu kwa viwango vya juu. Na ukinisikiliza leo kweli mabadiliko utayaona katika ibada hii. Sema amen. Baada ya kuniwekea mkono, sasa nina miaka 3 na miezi kadhaa. Lakini nishafungua huyu aliyejitambulisha Kapipi, tayari nimeshamfungulia kanisa. Kuna mwingine tena ana washirika, wana washirika wengi na kwaya kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hawakupata nafasi ya kuja. Mpe mkono tena jirani yako, mwambie mabadiliko. Na kwa nini waliweza kukubali mabadiliko yangu? Ni kwa sababu waliona jinsi ambavyo najitabisha kumtafuta Mungu, pia najitabisha kutafuta pesa. Mpe mkono jirani yako, pesa. Maana yake ni nini? Asingeweza, mnavyomuona Kapipi ni mtu ambaye amesoma, lakini akinichunguza akanitama, wala haoni kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. Kwa Yesu nipo, ukija kwenye uchumi nipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema mabadiliko mwaka huu ni lazima. Sema amen. Adui apende sipende, lazima mabadiliko yawepo. Sasa naomba unisikilize, mpe mkono jirani yako, mwambie msikilize. Kuna mambo machache nataka niyazungumze na yatakusaidia. Usipoteze ujasiri wako. Haleluya. Watu wengi wana tabia ya kupoteza ujasiri. Tunao hapa. Na unapopoteza ujasiri wako, tayari umepoteza sehemu ya maisha yako. Haleluya. Naomba mwambie jirani yako usipoteze ujasiri wako. Wachungaji, tusipoteze ujasiri wako. Tunapopoteza ujasiri katika ulimwengu huu, tuna maadui ambao wako kinyume na sisi. Kila siku tunakuja kanisani, tunamwambia Bwana, tunaomba tubariki, tunaomba tuinue, tunaomba tusaidie. Lakini jiulize moyoni mwako, mbona umepoteza ujasiri wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Umepoteza ujasiri, huna hata ile roho ya kusema ngoja nipige hatua, nitoke hapa niende Kigoma. Baada ya kufika Kigoma nimfate mtu fulani, kuna jambo nataka nizungumze naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mtu nilimfuata Mlogoro, nikasema huyu lazima nimfate, na nilichokuwa nakifata maana yake kuna kitu nilikiona kwake, nikikipata nitapata manufaa na nitaongezeka zaidi na zaidi. Kwa nini unapoteza ujasiri? Kuna ndugu zetu wanaofanya kazi zao za giza hawapotezi ujasiri. Siku moja tulimpeleka mtu mmoja, Mungu alimchukua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimchukua, tukaenda Malaloni. Pale Malaloni tukakuta sufuria nyeupe. Alafu sijajua nyinyi huku nyeupe, alafu na bakuli nyeupe, alafu pale katikati ya kaburi maana yake kisu kipya kimechoma pale kwenye ile kaburi. Maana yake hao watu wa huko nje ambao wanamtumikia shetani wako gizani, Hawataki kupoteza ujasiri wao wa kigiza. Wanakuwinda wewe uliyepoteza ujasiri. Wakikuambia kwenye ibada, mtu wa Mungu ameita, njooni kwenye ibada, lakini utajikuta mtu yuko tayari kuendelea na majukumu yake yasiyokuwa na sababu, akaendelea kulala. Lakini wapo maadui wanaofanya kazi, au tunawaita ufalme wa giza, hawalali usiku kucha na hawapotezi ujasiri wao. Watakunyosha, utabaki unalalamika. Mtu akibarikiwa kidogo, oh, huyo Freemason. Mtu akibarikiwa kidogo, huyo Freemason. Rudisha ujasiri wako, utabarikiwa kupitia jina la Yesu. Bado sijaona watu wanaotaka kurudisha ujasiri. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Hiyo sio sauti ya watu wanaotaka kurudisha ujasiri wao. Kama mnataka kurudisha ujasiri wa kushinda, pigie tena Yesu makofi mazuri. Sikiliza nikwambie, mabadiliko ili uwe nayo kwenye maisha yako, lazima kubali kuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri, tunapotangaza habari ya kuomba, hebu chukua ile roho, nenda mbele za Bwana, mtafute Bwana kulingana na jinsi ambavyo mtu wa Mungu amekuelekeza. Nikupe mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita kanisani pale, wanangu wapo hapo na katibu yuko pale. Kwanza nilikuwa nahubiri kwenye center, mlevi mmoja akaja akasema, we mchungaji Brighton, wewe una hela afu ni mchungaji, sasa ngoja nikukomeshe. Nikamwambia kwa kumenigusa utaokoka. Alikuwa ni mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwa kumenigusa utanitafuta mwenyewe. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Sasa nikwambie, mpe mkono jirani yako, mwambie niseme nisiseme? Mwambie jirani yako, mwambie aseme. Mpe mkono, mwambie aseme. Sikiliza, Jumapili tumepokea watu mpaka kanisa, watu wakakosa pa kukaa. Sasa huyo bwana akaamua kuokoka. Sasa alichokifanya, alikuwa mganga wa kienyeji, akaja kuonyesha maajabu ambayo alikuwa anakula hela za watu. Anawasha moto bila kibiriti. Jumapili, katibu ulikuwa uko wapi? Simama. Wanakwaya mliona mjaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya hapo ameokoka, akatoa vitu vyake. Sasa akasema ngoja niwaonyeshe jinsi ambavyo nimekula. Mbunge wa kwanza alikuja nikamla milioni 3, mwingine 800,000. Sasa akatuonyesha tena, katibu ndio alichukua meza akasema, jamani, mnaona kuna kitu nimeshika hapa? Hapana. Mnaona kuna chochote? Hapana. Hapa nina karatasi. Akaweka karatasi pale. Akasema hapa naandika mfano wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji. Akaandika jina la mtu, kwa mfano Brighton Bernard Mkuyu. Sasa akamwambia hivi, ukiona moshi umetoka ujue maisha yako yameisha, na moto ukilipuka ujue umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lote wakasimama, wakaangalia pale. Wakaangalia pale. Walivyoangalia pale, akachukua vile vinani, kumbe ni madini chuma fulani ambao wanadanganyia. Na gilisani hii, gilisani ni ya 600. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana jumla tena mimi mwenyewe ndo nikasema kanunue, tukaenda naye dukani akanunua, kuna madini fulani hivi ya chuma tulinunua shilingi 2000, gilisani ni shilingi 600, jumla ikawa 2000 na mia ngapi? Na 600. Akaweka pale sasa juu katibu yule, wote kanisa wakasimama wakasema ngoja tuone hayo maajabu. Akaweka yale madini chuma yale na akaweka pale. Alafu baadaye mwingine, maana wameokoka wote wawili, alikuwa mtu ambaye anapandisha majini, mwingine anatengeneza. Wote baada ya kunijia kwenye mkutano, wote Yesu aliwakusanya akawaleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaweka pale. Sasa akachukua, akaanza maneno yale maneno ya kudanganya, akaweka ile glycerin. Alipoweka ile glycerin, moshi ukatoka, moto ukalipuka. Moto ulivyolipuka, akasema sasa hapa ndipo sasa tunamwambia kwamba sasa toa milioni 1, wanakumaliza hapa. Moto Wanakwaya, moto uliwaka bila kibiriti. Kumbe ni madini chuma. Kumbe wanawataperi. Wabunge wanaenda pale wanariwa. Tena nasema mpaka washirika. Humu mnaweza kujikuta washirika wengine wanapeleka ng'ombe, na wakati hizo ng'ombe ungezileta nyumbani mwa nani? Sasa baada ya hapo, huyo bwana alikuwa ni ombaomba. Nikasema sasa vaa ujasiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia vaa ujasiri wako. Ujasiri wa kumjua Mungu na kujua namna ya kutafuta pesa. Habari ya utaperi tena uishie hapa. Chapie Bwana Yesu makofi mazuri. Yule mtu mpaka dakika alivyovaa ujasiri, sasa hivi tayari ameanza kujifunza ufundi ujenzi. Wakiwa wanajenga na yeye anaenda kujenga. Na mwaka huu akasema kwamba baba, kwa kuwa umechukua heka 70, maana nimechukua heka 70 kwa ajili wanangu wote wanaotaka kulima waende kulima. Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Nikamwambia sasa, kwa kuwa umetoka katika hali hiyo, vaa ujasiri, usiogope. Vaa ujasiri wa kufanya kazi na uvae ujasiri wa kumtafuta Mungu. Maana yake ni nini? Usikae tu chumbani unapiga magoti, kwamba kama mtu mmoja ambaye aliwaambia wazazi wake kwamba nina pesa ya kutoa mahari, akaomba akapiga magoti, akaomba tarehe ikafika, wazazi wakusanyika wasema ana hela huyo, ana hela. Sasa subirieni mama, hela zinadondoka zinakuja hapa. Wakasubiria mpaka jioni, kule walishapika wali, hela idon. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Niendelee nisiendelee? Ah, mmechoka eti? Ah, naona mmechoka. Kwa sababu naona hata kushangilia. Unajua unaposhangilia ndio na vitu vingi vinazidi kuja. Niendelee nisiendelee? Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Kwa nini tunazungumzia habari ya kuvaa ujasiri? Nisingevaa ujasiri, Mchungaji Gapipi nisingemuona. Wala makanisa hayo ambayo nimefungua wala nisingeyaona. Lakini mpe mkono jirani yako, mwambie lakini. Mwambie tena lakini. Lakini zipo roho ambazo zinaweza kukuondoa kwenye ujasiri. Na roho zenyewe ni roho za jirani yako mwenyewe. Jirani uliyekaa anaweza akawa na roho ya kukuondoa kwenye ujasiri. Chapie Yesu makofi mazuri. Jirani yako huyo huyo anaweza kukuondoa. Ulikuwa na roho ya ujasiri, lakini akakuondoa, akakutoa kwenye ujasiri uliokuwa nao, akakusababishia ukarudi katika hali ya kudumaa, na wakati mwanzoni ulikuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie, ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano, unisikilize na itakusaidia. Mimi wakati nataka kuingia kwenye huduma, na ujasiri ninao kabisa wa kwenda kwenye huduma na kumtumikia Mungu, kaka yangu alinijia akaniambia, miongoni mwa watu ambao unakwenda kuwa masikini ni wewe ambao umeamua kujiingiza kwenye urokore wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia kaka yangu, mimi nina uhakika ya kwamba mtu aliyeko ndani ya Yesu akawa na ujasiri wa kudhubutu, akawa na ujasiri wa kukutana na watu waliofanikiwa. Haleluya. Maana yake ni nini? Mtu mwenye ujasiri anakutana na watu waliofanikiwa, lakini mtu ambaye ameibiwa ujasiri anakutana na watu waliojaa umbea. Bado hamjanielewa eti? Narudia tena, mtu aliyeibiwa ujasiri Anakutana na watu waliojaa nini? Akinunua gari, yule aliyeibiwa ataanza kusema hii gari usiipande, ni ya Freemason. Mimi wakati ndo mwanzo nimenunua kagari, niwachekeshe. Mwanzoni kabisa nimenunua kagari, mwanzoni nilienda msibani. Sasa mama mmoja tena mrokore mzuri tu, na mimi kipindi hicho bado nilikuwa bado sijajulikana. Haleluya. Nilikuwa bado sijajulikana. Nilikuwa tu kama nani, nimenunua kagari. Sasa nikaenda msibani. Sasa mchungaji akaambia, mtumishi, mtumishi, tunaomba huyu mama aingie humo kwenye gari yako. Kuna mama yuko mle ndani, aingie kwenye hiyo gari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alivyokuja pale, yule mama kwanza yeye kwenye msiba ananena kwa lugha. Wakati tu mchungaji anahubiri, wanaomba yeye ananena kwa lugha. Sasa walivyomwambia aje kuchukua lift pale kwangu twende naye Kasulu, ilikuwa kijiji cha Ruhita. Alivyokuja pale akaanza kusema, "Hey, muzaje kumagari ya Bafirimasoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo gari hii." Bwana Yesu asifiwe. Akakataa kupanda gari. Kwa sababu gani? Kuna vitu ameshaibiwa. Kuna vitu, inawezekana uko hapa ulishaibiwa. Kuna vitu ulishaibiwa. Hata wachungaji, kuna wachungaji walishaibiwa, wanaamini kwamba shetani anabariki kuliko Mungu. Unaikemea gari. Haleluya. Na hata wewe ni hivi, baba sametangaza kubarikiwa tujaze magari. Nunua gari ujenge na nyumba uone kama hawakukemei. Kuna watu watakukemea. Mpaka unajiuliza, huyu Mungu wa Israeli anayeponya na kubariki, aliyesema mtawale vyote, yuko wapi? Hebu punga mkono namna hii. Pungie mkono namna hii. Wangapi wanataka mabadiliko? Wangapi wanataka mabadiliko? Wangapi wanataka mabadiliko? Sikiliza, aliyeibiwa, hata ukisema mabadiliko yeye anakuangalia. Mabadiliko gani? Leo ni yaani kuhakika kwamba mimi ni wa hivi hivi. Wapo tunao hapa. Unasema mabadiliko, yeye. Nikwambie rafiki, nikwambie hapa ni mahali sahihi. Mpe mkono jirani yako, hapa ni mahali sahihi. Mwambie tena, hapa ni mahali sahihi. Wachungaji wengi wanaamini mtu hawezi kumtumikia Mungu akiwa anafanya biashara, hasa Kigoma. Wachungaji hao wanajua, hasa Kigoma yetu hii. Lakini baba, nakushukuru sasa hivi, na nikwambie jambo, hawa wanajua. Mfano wachungaji wanajua hao, na mimi nimewasogeza, nilikuwa nawasogeza mpaka Ikulu wanafika hao wote tunawaona hivi. Sikiliza, baada ya baba kuniwekea mkono, ndio maana nimekwambia hivi, lazima kubali mabadiliko. Lazima kubali mabadiliko. Wachungaji wa pale Kasulu pale, hakuna jambo lolote ambalo wanaweza kukaa wasiniite. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hao wote nimewaingiza, na wengine wote nimewaingiza wote. Kwa nini tunazungumza habari ya mabadiliko? Kuna mtu ukimwambia badilika, tembea hivi, nenda hivi, kuna mtu anakuambia kama vile amerogwa halafu akaenda kufukia kaburini, halafu akaweka na zege. Leo aliyerogwa akaweka zege, zege itainuka na utabeba ujasiri wako kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kubeba ujasiri waendee mafanikio? Sema amen. Mafanikio Mungu ametupa ardhi. Mpe mkono jirani yako, mwambie ardhi. Mpe tena mkono, mwambie ardhi. Hakuna aliyetafuta mafanikio akakosa ujasiri ndani ya moyo wake. Si mna mbuga hapo? Hivi kuna wakati mvua ikinyesha, mtu anabeba ujasiri, anaamua kunyeshewa na mvua. Huo ni ujasiri.
Anaamua kukatwa na vile vimajani majani kwenye mikono. Huo ni ujasiri. Wewe unazurura mjini, unazurura mjini, unazurura mjini. Siku imefika kwenye kongamano, ule ujasiri wake anaanza kumwambia katibu, niandikie gunia 5 za mpunga. Wewe unakodoa macho. Ungempigia Yesu, kama huna roho mbaya ungempigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Maana yake ni nini? Hakuna mafanikio bila ujasiri. Ngoja kidogo nichukue kama andiko tu kafupi tu ili kadhihirisha haya maneno nayazungumza. Naomba katibu wangu nisomee kadogo tu ili kadhihirisha haya maneno, afu tuende kungoa. Kama umeibiwa na kuhakikisha hivi, Baba naomba leo unipe nafasi, nataka watu wapate mabadiliko. Tutatamka sote hapa. Naomba tu babu nisaidie kwa leo. Leo nataka watu ujasiri uingie ndani mwao wa kwenda kufanya kazi na kumtafuta Mungu. Kidogo tu. Waibrania 10 anzia 35. 35 tu, mstari mmoja tu. Karibu. Sikiliza hapo.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 kifungu cha 35.
Inasemaje?
Biblia inasema, basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Hapo hapo.
Amen.
Msitupe ujasiri wenu. Inawezekana uko hapa umeshatupa ujasiri wako, tutaurudisha leo. Haturudi bila ujasiri wetu. Haleluya. Jumapili iliyopita nilikuwa nafundisha kwamba nilikuwa nafundisha juu ya shina. Nikamwambia hivi, ukishakuwa shina la zamani ambaye hilo shina tayari umerilisi, nikamwambia hivi, hata kama wangesema sema amen, kwa sababu wewe ni shina ambalo haliwezi kutikisika. Yaani maana yake ni lile shina lile. Hata wakisema amina, kwa sababu umeshakuwa shina, yaani unajua shina unabaki tu unajikwaa tu, unajikwaa tu. Lakini nikamwambia badilikeni wanangu, tusiwe mashina ambayo hayasogei. Tusogee, tusonge mbele. Wanaobaki wanasema, wabaki wanasema, lakini tuna Yesu moyoni na tunakwenda na tunaingia viwango vingine. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Biblia imeniambia msitupe ujasiri wenu. Muulize jirani yako, umeutupa wapi ujasiri wako? Mwambie kwenye maombi hauji. Kwenye ibada nako unakuja umejisikia. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Naomba tusimame. Kuna baba, naomba dakika ngapi? Kuna kitu nataka nikifanye hapa alafu nikajikarie. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Wangapi wako tayari kupokea ujasiri mwaka huu wakafanye kazi na wakabarikiwe? Maana hatutorudi vile. Yaani baba alivyozungumza, beba ujasiri huo. Nenda, beba ujasiri, hata watu ukatishe tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna watu mpaka nawaambia msikate tamaa, nawapa mpaka mbegu za maharage. Naambia chukueni mbegu nendeni mkapande. Nendeni mkapande. Na kwaya, sisi tunataka na kwaya yangu, bebeni ujasiri wanangu. Wanangu bebeni ujasiri mwakani. Mimi yani Tanga wamenipa wivu ya hatari. Mungu atusaidie na sisi tuje na gari yetu. Haleluya. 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 Sikiliza, unapobeba ujasiri, na Biblia imesema kwa nini mnatupa ujasiri wenu? Ni mwanafunzi, mbona unatupa ujasiri? Badala ya kusoma kwa bidii unaanza kuingia kwenye vikundi vya hovyo. Ni binti, unatupa ujasiri wako. Badala ya kusema ujisimamie katika ubinti wako na ujasiri wako, lakini unautupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama, unatupa ujasiri wako. Biblia imekataa, msitupe ujasiri wenu. Wanafunzi, msitupe ujasiri wenu. Someni, songeni mbele, shikeni ujasiri. Mungu alisema hamtokuwa mikia bali mtakuwa. Sasa huo ujasiri mmeuweka wapi? Leo imebaki ukienda shule unaruka juu ya ukuta.
Huo ndio ujasiri. Maana yake ujasiri umeutupa wa kusoma na kwenda mbele. Tutafuatana maneno haya. Mimi naamini hata kama ujasiri wako wameuchimbia chini kuzimu, wakaweka chini, au wakachukua kitu kama chupa. Tena nimesahau, alitengeneza muujiza huyo mchawi, chupa likapasuka juu ya kichwa cha mtu. Tunaona hivi na wanangu wanaona huko kuna maruerue. Sehemu ya kweli ni Kristo Yesu akae ndani mwako akujaze ujasiri. Kesho mwaka mwingine usiwe kama hivyo, uwe na mabadiliko kwa jina la Yesu. Pia ukitaka kupona, beba ujasiri. Si unaombewa halafu unafika pale unakata kona, unakutana na mama fulani aliyekwisha poteza ujasiri, ati hey, hata naye omba wanasaidiwa. Si yapo hayo? Yapo hayapo? Kwamba huwezi kumuomba Mungu peke yake, lazima na Mungu asaidiwe. Ninakwambia hivi, Mungu wa mahali hapa hasaidiwi na chochote. Wewe pokea ujasiri, utashinda zaidi ya kushinda. Sema amen. Ifate maneno haya. E Bwana Yesu, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. E Bwana Yesu, inawezekana kwenye maisha yangu nimepoteza ujasiri. Baada ya kupoteza ujasiri, shetani akaja na mawakala zake wakaninyang'anya ule ujasiri, ukaondoka. Hata leo siwezi kupanda gari kuendea biashara mahali fulani. Nikitaka kwenda, roho ya udhaifu ya kukosa ujasiri inaingia ndani mwangu, najikuta nimeahirisha. Ee Yesu, kuanzia leo naomba unipe ujasiri, ujasiri, ujasiri wa kuomba, ujasiri wa biashara. Naomba nipokee, maana inawezekana kuna mawakala waliobeba ujasiri wangu. Leo nautaka, leo nautaka, leo nautaka, leo nautaka, leo nautaka. Ee Yesu, inatosha ile hali ya kukaa nyumbani wakati wengine wanapanda. Hiyo hali naikataa, hiyo hali naikataa. Nahitaji leo ujasiri, na mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu sintokuwa vile nilivyokuwa. Mabadiliko nitayaona. Inua tena mkono wako, inua tu, inua tu, inua tu, inua tu, inua tu, inua tu. Wakati umeinua, unaweza kumwambia Bwana, nahitaji nirudishiwe ujasiri. Wamekuja maadui wakatupa ujasiri wangu. Leo sina ujasiri, leo sina ujasiri, ujasiri hamna. Nikitaka kwenda kwenye huduma ujasiri hamna. Nasikia wito ndani yangu, ujasiri hamna. Sikiliza, kuna maajenti wameiba ujasiri wako, wamechukua. Leo urudishiwe. Mwambie Bwana urudishiwe ujasiri. Ukirudishiwa ujasiri, una uwezo wa kwenda Tanga ukakutana na mtu sahihi. Ukiwa na ujasiri, hukutani na watu wanaokuvunja moyo. Ukiwa na ujasiri, utakutana na watu sahihi ambao Bwana amekukutanisha nao. Hao ndio utakutana nao. Mungu atakuepusha na wale wanaokukatisha tamaa. Mwambie tu Bwana Yesu, wala usiache kumwambia. Mwambie Bwana, nikutanishe na watu sahihi, maana leo nimeamua kuvaa ujasiri. Ukiwa na ujasiri, una uwezo wa kumwona mtu yoyote, una uwezo wa kuenda kwa mtu yoyote, na huyo mtu akakusikiliza na mkapanga mipango ikapangika. Mwaka huu uwe na ujasiri. Baba, ninakushukuru. Sante kwa neno lako. Sante kwa ajili ya neno hilo.
Waliotupa ujasiri wao, waliotupa ujasiri wao. Wakati mwingine kuna vitu vinaharibika, kuna mambo hayaendi, lakini mwaka huu Baba, ninaomba ujasiri umiminike ndani mwao, wasiogope, wasiogope kwenda shamba, wasiogope kufanya biashara, wasiogope kumwona mtu ambaye Mungu amemwinua na kumbariki. Maana wengine mtu anapobarikiwa wanaogopa. Hiyo roho ya kuogopa na kumsema vibaya mtu aliyebarikiwa, hiyo ni roho ya kuzimu. Leo ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mtu apokee ujasiri anapoona mwingine amebarikiwa, basi akakutane naye wakaongee maneno mazuri ya kubadilishana, ili kesho utukufu ukamrudie Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Muongezee Bwana Yesu makofi mazuri.